Bana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV pamoja na King Paul TV. Tumebahatika bwana leo kukutana na moja kati ya wafalme wa nyanda za juu kusini. Kama unavyomuona hapa tutapiga naye story mbili tatu B2K, alafu tutajua amejipanga vipi kwa Afro East na mastori mengi kibao. B2K, mambo vipi boss?
Kama kawa bro.
Habari za mida kidogo hatujaonana hapa kati.
Yes, kweli ziko salama na ukiwa tunakutana tena manake Mwenyezi Mungu ametupa uhai, tuko sawa kabisa. Yes.
B2K, jina hili bwana nyanda za juu kusini ni jina ambalo likitajwa watu wapenda burudani, mili huwa inasisimuka. Unadhani ni kitu gani ambacho ulikifanya mpaka kujijengea hii empire kubwa sana katika mikoa hii ya chini?
Nafikiri kwanza wanajivunia mimi ni msanii wao kutoka kusini ambaye nawawakilisha vizuri, lakini pia wanapenda kazi zangu na wanasupport kazi zangu. Kwa sababu wanasupport na mimi siwaangushi. Ndio maana wako bega kwa bega na mimi.
Miongoni mwa watu ambao baadhi ya story tumesema amehaso sana Makambako pale kabla huku watu hawajajua ni B2K. Unadhani hicho ndo kimekufanya watu kukuzoea zaidi nyanda za juu kusini?
Yeah, kweli. Mimi ni moja kati ya wasanii ambao nimeaso sana. Nilikuwa napanga nyanya karibia mwaka mzima nipate hela ya kwenda kurekodi studio. Tena nakuja napanga nyanya mwaka mzima nipate hela kwa ajili ya kwenda kushoot video. Si umenielewa? Yaani audio na video ni miaka miwili ndo na rekodi, nafanya na rekodi audio na pamoja na video. Kwa hiyo nimeaso mpaka watu wakanisupport. Sasa hivi na uwezo wa kufanya kila kitu kwa muda mwafaka, maana yake natakiwa kujivunia wao, lakini wao pia wajivunie mimi.
Kwa tunaendana ni moja kati ya project ambayo imetumia miaka miwili kukamilisha kwa audio pamoja na video.
Yes. Yeah. Na sio hiyo tu, tunaendana. Ipo nyimbo fulani nilifanya Wasafi inaitwa Wewe. Iko nyimbo yangu ya kwanza inaitwa Dimaya. Yeah.
Kuna moja ya kituo, moja kati ya presenter mkubwa sana alisema, alikuposti na akasema B2K ni moja kati ya watu ambao tunaweza tukamchukulia kawaida hapo mjini, lakini imetembea karibia mikoa mingi ya huko, ni bonge moja la mfalme. Nadhani mwenyewe pia ulishuka na comment pale. Wewe unajisikiaje kupata comments kama hizi?
Kwanza nilijisikia vizuri. Nilijisikia vizuri baada ya kuona kazi zangu nafanya, watu wanazisikia, wanazipenda, sio umenielewa? Na kuna siku nilijisikia vizuri zaidi. Niliona Alikiba kaniposti anaimba nyimbo yangu, alafu anaimba akosei, yani anaimba is like ya kwake. Sijui umenielewa. Nilijisikia vizuri, nilipata faraja sana kuona kumbe ninachokifanya watu wanakipenda na wanakiona pia. Kwa hiyo kama wanakipenda wanakiona, maana yake sitaki kukata tamaa, hata kama nilikuwa napitia magumu. Sometimes unaenda sehemu unaomba interview unagomewa, si umenielewa? Unaenda studio unatoa hela kabisa, lakini ukianza kurekodi wewe, akija msanii ambaye amekuzidi kidogo anakuambia subiria tufanye na huyu kwanza, wewe utakuja baadaye, si umenielewa? Hayo mambo yalikuwa zamani, sasa hivi hayapo, nashukuru Mungu.
Safi sana B2K. Ni kweli kwamba producer mkubwa T-Touch alivuta waya yeye mwenyewe
Bana, Tachi ni mla zangu na mheshimu sana. Nafikiri kwanza ilikuwa mwanzo tulikuwa tujajuana. Of course mimi na Touch tumeshawahi kupishana kidogo. Lakini nafikiri ni moja kati ya changamoto ambazo zilinifanya nikue kwenye game. Nadhani brother Touch aliona sawa, alichukua hela yangu akachelewa kunipa project yangu sana. Lakini baadaye baada ya kunifuatilia yes, nilihangaikia sana.
na ulihangaikia?
Mwaka mzima analipa 500,000 nafikiri cash. Baadaye yeye alinipigia simu akaniambia basi mdogo wangu njoo tufanye kazi. Wewe ni mdogo wangu mpaka kesho. Mimi Touch ni brother yangu na nina collab zaidi ya 3 nimefanya, amenitafutia Touch. Sio umenielewa? Kwa hiyo maana yake kipindi kile ningeanza kumsema vibaya kufanya sijui nini. Sasa hivi hata hizo collab pengine nisingezipata. Yes, kwa hiyo aliona mimi ni mvumilivu na naendelea kupambana, sikukata tamaa kupitia changamoto ambayo nilipata kupitia kwake. Kwa hiyo mimi ni mdogo wake sasa hivi na hata juzi nilikuwa naye studio nafanya naye kazi. Yes.
Yes, huo ndio binadamu bwana. Lakini vipi ulijisikiaje kiuhalisia? Maana umesema moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinakupa wakati mgumu ni namna ya kupata hela ya studio, hustling na zile. Ulijisikiaje baada ya Touch kuchukua mpunga afu akamenya, na inasemekana uliamua urudi kabisa Makambako boss?
Yeah, sahihi kabisa kwa sababu nilikaa kipindi kile nilikuwa naishi Kigogo kwa mdogo wangu. Amepanga tu ghetto na mimi naenda kujishikiza. Nilikuwa sina kwa kukaa. Kwa hiyo unajua Dar es Salaam unakaa kwa mtu karibia mwezi mzima unaona huyu jamaa vipi? Si umeelewa? Kwa hiyo ilinibidi tena kutoka kurudi nyumbani. Kila nikipiga simu hazipokelewi, message hazijibiwi. Si umeelewa? Ikanibidi nitoke niende kwa Maximizer nikafanya nyimbo nyingine nje na ile. Maana hizo ni gharama zingine. Kwa sababu mimi pia nilikuwa nacheza na rotation kipindi kile, ndio watu walikuwa wameanza sasa kunielewa kwa kusini kule. Yaani kila mtu ananiongelea. Kwa hiyo sikutakiwa ni delay. Kwa hiyo ili niende na timetable, maana yake nilitakiwa tena kwenda kutafuta hela zingine nije nifanye kazi kwa bwana Maximizer. Yes. Tabata pale. Kwa hiyo nikaja tena nikafanya kazi, nashukuru Mungu naye ikapokelewa vizuri. Baada ya hiyo kufanya vizuri, yeye mwenyewe Touch akanipigia simu, mdogo wangu tusameane yale yaliyopita, sasa hivi tufanye mambo mengine. Wewe ni mdogo wangu kuanzia sasa, niambie kitu chochote nitakusaidia.
Shout out kwa Touch pia kwa kutumia ubinadamu na kukubali makosa. Shout out to you bro, popote pale ulipo.
B2K brother, kuna DM nyingi sana bwana, lakini na comments nyingi sana pitaga pale.
Yes. Nyingi sana. Yes, kweli. Sahihi.
Vipi sasa nakuona mwenyewe hapa, hatujaja naye?
Hapana, hatujaja naye.
Ila yupo.
Tunajitafuta lakini yupo eh.
Safi sana bosi. Kuna moja ya comment ambayo nilikutana nayo kwenye page yako baada ya kuposti. Of course ulikuwa unajivunia tunaendana kwamba ni moja kati ya ngoma ambazo zimefanya Tanzania kufahamu.
Yes. Yes.
Kuna moja ya mwamba alicomment pale kwamba blaza umechelewa sana mainstream. Unadhani ni shida gani ilifanya wewe kuchelewa zaidi kujulikana mainstream?
Ni moja kati ya swali ambalo umeniuliza afu roho yangu imeniuma. Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mashabiki zangu ambao wanaangalia sasa hivi, mimi sio kwamba sipendi kuchezwa kwenye TV kubwa, kwenye media kubwa, kwenye vipindi vikubwa. Ni malengo ya kila msanii anapofanya kazi, nyimbo yake iende mainstream. Sio, umenielewa? Na sio kwamba huwa sipeleki, napelekaga. Labda niseme sina bahati ya mimi nyimbo zangu kuchezwa sana kwenye media kubwa. Sijui umenielewa? Sio kwamba sipelekage bro, mimi napelekaga media to media, TV to TV. Sijui umenielewa? Haitoshi, napiga simu DJ to DJ, mtangazaji kwa mtangazaji. Sio umenielewa? Anayewiwa anapiga, anaweza kapiga mara moja akaacha kabisa kabisa asipige tena. Sawa? Wengine wanaweza kaendelea kupiga. Kwa mimi napenda kusikia kwenye media kubwa, lakini kinachofanya nisisikie kwenye media kubwa, baadhi wanapiga mara moja wanaacha, wengine hata kufuatilia hawakufuatilii. Yes.
I say, mi bado siwezi kukupa pole bosi. Mimi nitakupa tu hongera kwa sababu angekuwa wengine ange drop zamani. Moja ya performance ama moja ya event Afro East Carnival ni moja ya event kubwa sana.
Yes.
Vipi ukaribu wako wewe na Harmonize?
Oh, kwanza nashukuru. Mimi niko karibu sana na Ibra. Harmonize sijawahi kuwa karibu naye sana. Niko karibu sana na Ibra. Ibra mimi ni mdogo wangu, ni mwanangu. Nashukuru hata nilivyoletewa ile invitation kadi kwa ajili ya kuwepo hapa, nilifurahi sana. Hata kama sikuwa kwenye matangazo ya kuperform, nilifurahi sana kwa sababu ni moja kati ya fursa ambazo mimi binafsi kwangu ni kubwa. Kufika hapa kumenifanya nifanye interview kama hivi. Nikipanda stage maana yake nitaongeza cloud ya mashabiki. Dar es Salaam watu, mimi sasa hivi nimeperform karibia show tatu hapa da. Kila mtu anaimba nyimbo zangu. Yaani kila nikipanda stage kila mtu anaimba. Sio, umenielewa? Watu walikuwa wanazijua nyimbo, msanii hawamjui. Kwa hiyo ni mimi hapa nimekuja hodi Dar es Salaam.
Una lipi la kumwambia kwa mfano Harmonize kwamba ni wewe umekuja Dar es Salaam?
Brother Konde, brother teacher. Mimi ni mdogo wako naitwa B2K. Nafikiri kwanza nimefurahi kupata ukaribisho, kupata tiketi ya ofa mimi kama msanii ambaye sasa hivi watu wananijua. Nashukuru. Kwanza hiyo tu ni heshima kubwa sana. Lakini pia namwahidi kwamba nikipanda stage siwezi kumwangusha, nitafanya kitu kikubwa ambacho yeye mwenyewe akiona atasema yes, yeah, sijapeleka invitation yangu ya bure. Yeah.
Unahisi una deni lolote kwa wadau wa burudani mpaka sasa?
Yes, nina deni sana, nina deni sana. Bro, mimi ni moja kati ya wasanii ambao napata simu nyingi sana za kufanya show. Sometimes hadi nje ya Tanzania, Kongo, Mombasa, sio umeelewa? Kenya huko. Lakini kuna vitu ambavyo vinanifanya mimi sasa hivi nisiwe willing kwenda kufanya hizo show kwanza. Bado najitafuta. Unajua watu washazoea kunisikia mimi B2K sana. Hawajaona makorabo makubwa, hawajaona manini. Huu mwaka sasa hivi nina korabo zaidi ya 4. Kwa hiyo watu wategemee vitu vikubwa, wategemee kwamba sasa hivi sasa wataanza kuniona kuanzia kwenye mainstream TV zote. Yaani mtaani kama nilikuwa nasika basi nitasikia hata mara 100 yake.
I say, Konde Music Worldwide ni watu ambao kiuhalisia umetoa shout out kubwa sana kwa Ibra na Harmonize mwenyewe kukupa nafasi kama hii.
Yeah.
Unahisi event kama hii ingekuwa upande wa pili, hiyo event ungeipata kwa mfano labda kwa Diamond Platnumz, Wasafi na stuff kama hizo?
Yes, familia yangu ningepata. Yaani ile familia yangu pia ningepata. Bro, mimi ni msanii. Mimi naishi sawa na kila mtu. Sio umenielewa? Riziki langu sijui liko upande gani. Sio umenielewa? Mimi namheshimu kila mtu. Mimi popote, yani hata kama umeona hapa leo, hata kama nisingepata invitation card, mimi ningekuja hapa na ningekuja kuomba kuperform. Yaani hata kama nisingepata, yaani ningekuja kuomba kuperform kwa njia yoyote, ningeperform tu.
Na njaa.
Yes.
Boss,
Okay, na swala la nyongeza kidogo, moja kati ya wimbo ambao uliweza kumfanya Diamond Platnumz kuweza kutoa comment ni ile ngoma ya Tunaendana. Unaweza kuniambia kwamba kuna jambo lolote ambalo limeweza kujitokeza mara baada ya kitendo kile cha Diamond Platnumz kuweza kutolea comment katika ngoma yako ile ya Tunaendana?
Nafikiri ni moja kati ya vitu ambavyo vilifanya pia baadhi ya media kuanza kuniangalia kwa jicho la pili zaidi.
Na nilianza kufanya baadhi ya interview kubwa ambazo mimi sijawahi kuzifanya. Sio, umenielewa? Kwa hiyo namshukuru pia Brother Mondi, lakini haitoshi hivyo, hata Wasafi Festival iliyofanyika Iringa nilipanda stage nikaweka mic nyuma, nikaa nafanya hivi uwanja unaimba, nasema nani huyu? Brother Edo akamwambia huyu anaitwa Simba Mtoto. Yaani huku ni kwake. Tulieni tu, yani tulieni. Kwa sababu kwanza wakati nataka kupanda, wakataka nipande na DJ wao, nikasema no, mimi DJ wenu hawezi kujua mimi nafanyaje show. Naomba nipande na DJ wangu ambaye tumezoeana naye. Sio, umenielewa? Kwa hiyo nilipopanda na DJ wangu, watu waliniambia nyimbo mbili, baadaye walikaa hivi kimya. Wakaona hii mbona kama ni anafanya show kabisa kabisa, sio, umenielewa? Kwa hiyo najivunia pia zile nafasi ambazo napata kwenye matamasha makubwa, na nikipata nashukuru watu wanaitika.
Na vipi kuhusiana na Alikiba, naye ni miongoni mwa watu ambao walishaonekanaga kwamba wana play background ngoma yako. Kuna chochote kile ambacho nahisi kwamba Alikiba ameweza kukichangia katika kazi yako muziki?
Yes, Brother Alikiba aliimba ile nyimbo ya kwa nini. Kwanza Kili aliwahi kuniambia, mimi Kili ni mwanangu sana pia. Yes, Kili alishawahi kuniambia, akaniambia B2K, brother ameweka nyimbo yako ya kuitia. Nikamwambia ah, unanipanga mwanangu bwana. Wewe unanipanga mimi kusudi nijipe bichwa. Akasema ah, relax. Basi siku nyingine akamvizia yuko anajisnap akamshoot. Akanitumia clip akasema wewe ulikuwa unabisha nini sasa? Kuingia kwenye IG ya brother akaposti mpaka Insta story. Nikaona hii kumbe hii ni serious. Kwa hiyo nikamDM brother nikamwambia da brother, nashukuru sana kwa hichi ambacho umekifanya. Akasema njoo Dar es Salaam, hii nyimbo naipenda sana, tunaweza kufanya lolote. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado tumeshaanza kuongea, nafikiri muda wote lolote linaweza likatokea.
Kwa kuna mazungumzo ambayo yanaendelea kati yako wewe na Alikiba.
Yes.
Lolote B2K, asante sana kwa time yako, lakini 2018 bwana nilikuwa Makambako pale.
Yeah.
Moja ya vitu ambavyo niliona vya ajabu sana, raia kukusubiri mpaka barabarani, mtu anaahirisha kwenda shamba, tunaenda kukutana na B2K. Una nini cha kuambia mashabiki zako wa nyanda za juu kusini, Mbeya, Iringa, Njombe kwa ujumla?
Kwanza niwaambie tu siwezi kuwaangusha. Nimekuja Dar es Salaam, mimi nina saini yangu sasa hivi inaitwa Hodi Dar es Salaam. Kwa hiyo nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambania mziki ambao nyinyi wana Makambako, nyinyi wana Iringa, wana Mbeya, wana Ruvuma, wana Mtwara, wana Sumbawanga, mlikuwa mnanisupport na mnatamani nifike mbali. Basi nowadays jiandaeni kuwa na furaha zaidi ya ile niliyokuwa nawapatia. Nimekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kupambana. Oya, Hodi Dar es Salaam.
Shukrani sana bosi.